Ekayumba the Great Film anakuletea Magano ya Kichawi.
Kitu kidogo ni mchawi.
Magano ya Kichawi.
Bibi, hii ndio zawadi ulioniandalia?
Pokea zawadi yako.
Fuatilia filamu hii katika mitandao ya kijamii YouTube, Facebook na Instagram.
Mimi ndio mganga Mlekwa.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Asante.
Odi. Odi. Odi.
Karibu mwanangu.
Asante. Bwachasugu.
Wachama. Karibu ndani mwanangu.
Asante.
Karibu mwanangu.
Asante babu.
Kulikoni binti wangu, mbona unalia? Kuna nini?
Babu, ni historia ndefu sana. Babu. Babu.
Hivyo Mafuru, unafahamu ya kuwa katika pori ya kijiji cha Mwigoi kuna hazina?
Kuna hazina? Hapana, sifahamu kama kuna hazina.
Pori hilo lina hazina na wanakijiji wa kijiji kile walishindwa kuchukua hazina hiyo, na isitoshe mfalme wa kijiji kile alitangaza kwa vijiji jirani kuwa mwenye uwezo wa kuchukua hazina ile akachukue.
Ina maana si rahisi kupata hazina hiyo.
Ndiyo, sio rahisi, na ndiyo maana wanakijiji wa kijiji kile walishindwa kuchukua hazina hiyo.
Kijana vipi? Mbona mbio kiasi hicho, kulikoni?
Ina maana nyinyi hamfahamu kinachoendelea katika kijiji hiki?
Hapana, mimi sifahamu, labda mwenzangu.
Hapana, hata mimi sifahamu chochote. Kwani kuna nini?
Leo ndio siku muhimu ya kwenda kusafisha vyanzo vya maji ili tupate maji safi na salama.
Haya bwana, sisi tukuache uende, maana sisi hatukuwa na taarifa katika hili na ndio maana hatukujiandaa.
Haya bwana, tuendelee na mazungumzo yetu.
Mafuru, unaonaje sisi vijana wa kijiji hiki cha Serema tukijitoa muhanga kwenda kuchukua hazina hiyo?
Unachokisema Rushamba ni sahihi. Endapo tukishirikiana, swala hili linawezekana.
Sawa Mafuru, taarifa hizi ziwafikie vijana wote wa kijiji hiki ili tukae tujadili kuhusiana na hili swala.
Ah, cha usiku. Sasa unajituma kweli. Shamba lote hili la kwako hili?
Ndio, nimelima mimi mwenyewe na isitoshe nataka niandae hilo shamba nilimepo tena ni mahindi.
Aisee. Ina maana hata hili hapa ulilima mwenyewe tu hili.
Ndio, nilijitahidi mwenyewe nikalima.
Ah, cha usiku.
Be.
Hivi na mimi siwezi kupata kieneo kidogo, angalau kidogo tu cha kulima?
Kwa maeneo haya hawezi ukapata kwa sababu watu wengi wameshashika maeneo na wameshalima.
Eh. Hizi ndizi zikikomaa utanipapo basi angalau nikapike.
Usiwe na shaka. Utakuja chukua unaoitaka.
Afu migomba mingi kweli, I say. Ah. Umesema kieneo siwezi kupata.
Ndio.
Ah, basi utanipa hata mahindi nikachome tu basi. Maana
Mlema, ondoa shaka. Mahindi utapata. Bwachasugu.
Wacha mawe. Ah, mto huu naweza nikaruka kweli. Habari zenu wakazi wa kijiji cha Serema.
Salama, vipi hali yako?
Hali yangu mimi ni nzuri. Hujambo cha usiku?
Mimi sijambo.
Mna taarifa gani katika kijiji hiki?
Taarifa? Mimi sina taarifa yoyote, labda mwenzangu cha usiku.
Hata mimi pia sina taarifa yoyote.
Basi sawa, vijana wote wa kijiji hiki cha Serema tunatakiwa kukutana kesho saa 9 kwenye viwanja vyetu vya mkutano.
Watakuwa ni vijana wa kiume peke yao au na wa kike watatakiwa?
Hapana, vijana wote wanatakiwa, wa kike na wa kiume pia.
Basi sawa, tunashukuru kwa kutufahamisha.
Mkutano huu ni wa muhimu sana, mnatakiwa kujitokeza kwa wingi, na taarifa hizi zifikisheni kwa vijana wote wa kijiji hiki.
Basi sawa, tutafanya hivyo.
Serema! Serema! Vijana wenzangu, kama mnavyotambua, sisi ndo mashujaa wa kijiji hiki cha Serema. Sasa kuna jambo ambalo limetokea la heri katika kijiji hiki, na ndio maana tumeitana kwa ajili ya kujadili swala hili. Je, mnalipokea?
Ndio, tuko tayari.
Safi sana. Tumepata taarifa kuwa katika pori ya kijiji cha Mwigoi kuna hazina, na mfalme wa kijiji hicho ametoa tamko kwa vijiji jirani kuwa wanaotaka kwenda kutafuta hazina hiyo wanaruhusiwa.
Ina maana tumeruhusiwa kwenda kutafuta hazina katika kijiji chake?
Ndiyo Mlema.
Vijana wenzangu, swala hili ni la heri, lakini pia ni la kuangalia mara mbili mbili.
Ni kweli anachokisema Mafuru yuko sahihi. Kwa nini wanakijiji wa kijiji hicho hawakuweza kuichukua hazina hiyo hali ya kuwa ipo katika himaya yao?
Taarifa tuliyoipata ni kwamba wanakijiji wa kijiji hicho walitafuta kwa muda mrefu, lakini hawakuweza kuipata.
Sawa, kama walishindwa wao, sisi twende tukajaribu bahati yetu, tunaweza tukafanikiwa.
Sawa, swala hilo msilikimbilie. Unaweza kupata taarifa ya kutaka kuturidhisha. Pengine huo ni mtego wa mfalme wa kijiji hicho, anataka kutolea kafara miungu ya kijiji chake.
Lakini mimi nina wazo. Swala hili tungeitembelea kwanza kwa mtaalamu ili tuwachunguze zaidi ni kipi kinaendelea katika hili. Tukikuta njia yetu ni salama, basi twende, lakini kama tutakuta njia yetu si salama, tusiende. Au mnaonaje?
Kweli anachokisema Mafuru ndicho chenye suluhisho sahihi katika hili.
Kweli.
Sante sana kwa ushirikiano huo. Sasa basi, tujiandae leo na kesho, ili kesho kutwa twende kwa mtaalamu.
Ndio, ndio.
Ndio. Basi sawa.
Hivi Mafuru, swala hili la kwenda kutafuta hazina katika pori la kijiji cha Mwigoe unalionaje au unalifikiriaje?
Swala hili lina ukakasi ndani yake. Mimi mwenyewe usiku wa leo nimejaribu kulifikiria mara mbili mbili, lakini sikuweza kupata jibu sahihi.
Swala hili ni la kuangalia kiundani zaidi. Kwa nini wanakijiji wa kijiji hicho cha Mwigoe walishindwa kuichukua hazina hiyo hali ya kuwa ipo katika himaya yao?
Lugendo rafiki yangu, mimi siendi huko.
Acheni woga. Nyie ni wanaume. Hampaswi kuwa waoga kiasi hicho.
Wewe Nyamweko, fikiri kabla ya kutenda, acha kukurupuka.
Sikilizeni niwaambie kitu kimoja. Woga wenu ndio umaskini wenu.
Hivi Nyamweko, unashindwa kujifikiria kwamba kwa nini wanakijiji hicho walishindwa kuipata hali ya kuwa ipo katika himaya yao?
Huenda na wao walikuwa waoga kama nyinyi, na ndio maana hawakuweza kuipata hazina hiyo. Acha sisi tujiandae kuelekea, na lazima hazina hiyo tutaipata.
Huyu mtoto wa kike anafikiri kuipata hazina ni mteremko.
Hebu waache waende wakamezwe, taarifa zao tutazipata.
Lakini Mafuru, mimi nina wazo. Kama tulivyokuwa tumepanga kuwa twende kwanza kwa mtaalamu tukaangalie njia yetu, tukikuta njia yetu iko salama, tutaungana nao.
Hilo pia ni wazo. Sasa hebu tujiandae na sisi.
Bwacha asubuhi.
Wacha mawe.
Wacha mawe.
Vipi?
Safi. Naona mmejiandaa kuelekea porini kutafuta hazina.
Ndo maana yake.
Mbona unauliza hivyo? Wewe huna maandalizi hayo?
Mi bado nipo njia panda katika hili. Najiuliza maswali. Mimi ni mwanamke, nitaweza kweli?
Unaweza cha usiku. Unatakiwa kujiamini. Ondoa woga.
Halafu kwa nini wewe na wasiwasi? Hata sisi ni binadamu kama wewe.
Sawa, ila tunazidiana. Mimi ni mwanamke, nyinyi ni wanaume.
Sisi ngoja tuendelee kujiweka sawa, maana safari imeiva. Lakini nakusihi usikose.
Sawa, nitajitahidi.
Jamani, kama mnavyoona hapa ndo kwa mtaalamu.
Pando kwa mtaalamu.
Kwa hiyo tusogee sogee ili niweze kupiga hodi. Hodi mtaalamu. Hodi mtaalamu. Mtaalamu hodi.
Karibu. Karibu tu.
Asante sana mtaalamu.
Kijana. Karibuni sana. Karibu tu baba.
Asante mtaalamu, asante sana.
Karibu, karibu.
Asante.
Karibu tu bwana.
Asante mtaalamu.
Karibu.
Mtaalamu.
Taarifa zenu ninazo. Mnaenda kutafuta hazina.
Ndio mtaalamu.
Kwa taarifa zenu hizo. Kwa hilo lina mwiko. Inabidi mzingatie.
Nilishamwambia kweni makini sana.
Yeye naenda ameangalia wapi?
Vipi, haujaumia lakini?
Jikaze bwana, mtoto wa kiume shika.
Nani? Hebu msaidie kubeba huo mzigo. Taratibu sasa na wewe.
Nafikiri safari ni ya mchezo. Tulia, tulia. Naombeni mnisikilize. Kama mnavyoona poli lenyewe ndio hili hapa tumefika. Hivyo basi naombeni tuwe kakamavu. Alafu kitu kingine tuzingatie sana miiko tulioipewa. Hakuna kuvuta sigara wala kuzungumzia habari ya mapenzi. Mmenielewa?
Ndio, tumekuelewa.
Hivyo basi tutafute sehemu ya kupumzika kidogo na kuweka mizigo yetu ili tuendelee na swala zima lililotuleta ndani ya pori hili, sawa?
Ndio.
Twende.
Ngoja nikusaidie maji, nikusaidie maji.
Changamkeni.
Lakini wewe si umeumia vipi sasa?
Afadhali, afadhali. Mguu umepoa poa.
Maumivu
Angalau.
Furu rafiki yangu, turudi nyumbani. Safari ni ngumu na ni ndefu, na ukizingatia leo tuna siku ya pili hatujapata chochote.
Lugendo, hapana rafiki yangu, tusikate tamaa, pengine mafanikio yako mbele yetu.
Wewe endelea kujipa moyo, ila mimi narudi. Tutakutana kijijini siku mkirudi.
Acheni woga. Nyie ni wanaume. Hampaswi kuwa waoga kiasi hicho.
Wewe Nyamweko, fikiri kabla ya kutenda, acha kukurupuka.
Sikilizeni niwaambie kitu kimoja. Woga wenu ndio umaskini wenu.
Hivi Nyamweko, unashindwa kujifikiria kwamba kwa nini wanakijiji hicho walishindwa kuipata hali ya kuwa ipo katika himaya yao?
Huenda na wao walikuwa waoga kama nyinyi, na ndio maana hawakuweza kuipata hazina.
Du, mimi ngoja niendelee kupambana.
Wenzangu, safari hii mimi nimeshindwa kuifikisha kileleni. Nimeona ni bora nirudi nyumbani.
Lugendo, kwa nini una maamuzi ya ajabu kiasi hicho?
Hapana Rushamba, mimi ninaondoka. Tutakutana kijijini siku mkirudi.
Umemuelewa?
Ndiyo, tumemuelewa.
Ndio tumemuelewa, lakini pia hata mimi nimejaribu kumsihi, lakini hakuweza kunielewa. Si tumwache aende tu.
Kama mnavyotambua, leo ni siku ya tatu tupo katika pori hili, na isitoshe chakula tumeishiwa. Tunafanyeje?
Mimi nachokifikiria, turudi kwanza nyumbani tukajipange kwa ajili ya kutafuta chakula kingine, ndipo turudi.
Mimi nalipinga wazo la Mlemba. Ninalolifikiria mimi kama chakula tuendelee kula matunda pori mpaka pale tutakapokamilisha lengo letu.
Hilo haliwezekani cha usiku. Matunda pori huwezi ukayala mchana na ukayala usiku na ukatarajia kuishi. Hicho ni kifo utakuwa unatafuta. Bora turudi nyumbani kwanza.
Tukiendelea kunong'ona hivi hatutapata suluhisho. Sasa basi, tunaondoka au tuendelee kukaa humu?
Tuondoke kwanza.
Tuondoke basi. Sawa, wengi wape, tuondoke.
Jamani, ngoja nichukue dawa kwa ajili ya kujitibu.
Wewe unakuwa mganga?
Jamani.
Sio mwenzetu.
Jamani.
Masinde!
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 Oneni.
Unaona? Amevunja miiko. Tuliambiwa hatupaswi kuvuta sigara.
Tumeisha.
Sasa basi, hatupaswi kuwa goigoi. Huu ni muda wa mapambano. Mmenielewa?
Ehe. Huyu mtu tunamwacha hapa?
Hapana. Hatuwezi kumwacha hapa. Lazima tuondoke naye.
Basi tumbebeni.
Beba
tumbebeni.
Mjukuu wangu, pokea zawadi hiyo, imetoka kwangu, na bangili hilo unapaswa ulivae mkononi mwako, na hata siku moja usije kulivua, kwani ni ulinzi kutoka kwetu. Tunakupatia mjukuu wetu, mjukuu wetu, mjukuu wetu. Usiliogope, livae mkononi mwako, na hata siku moja usije ukalivua, iwe mchana iwe usiku. Kaa nalo mpaka milele. Huo ndio ulinzi wako katika maisha yako.
Hapana, usiniue! Nisamehe.
Pole sana mwanangu.
Asante babu. Babu, hata mimi sijui pia.
Huu ni mzimu utakuwa umekupata.
Hapana babu, mzimu niliona kwa macho yangu mawili ukiungua.
Huu ni mzimu utakuwa umekupata. Ngoja nione ni nini kwanza, tulia kwanza.